Nianze na hoja ya uhuru wa vyombo vya habari. Mheshimiwa Spika, kwenye suala la uhuru wa vyombo vya habari tunategemea serikali ije na mkakati wa kuweza kuwalinda hao wenye vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari. Mheshimiwa Spika, Watanzania wana haki ya kupata habari kwa mujibu wa katiba yetu, lakini waandishi wa habari wana haki ya kutoa habari. Na lazima tujue hapa, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba uhuru wa habari una mipaka yake, lakini kweli lazima kuwe na mipaka kwa sababu kila kitu kikipita kiasi ni sumu. Mheshimiwa Spika, waandishi wa habari wanahitaji ulinzi. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ni jambo la BASATA. BASATA majukumu yao ni pamoja pia na kukuza wasanii wetu, lakini tunaona sasa majukumu ya BASATA yamebadilika. Mheshimiwa Spika, wasanii hawa wanapokuwa wanaanza kule chini, jukumu la BASATA ni kuhakikisha wanakuza vipaji vyao, lakini leo tunaona wanaanza kuwafungia wasanii. Huyu msanii mpaka anafika anaanza kutambulika na taifa, huko chini ana mikakati aliyojiwekea. Ningependa nijue serikali ina mkakati gani wa kuweza kukuza vipaji vya vijana wetu, sio wanakuja kuwatambua pale ambapo sasa ana uwezo wa kulisaidia taifa kwa pesa zake kwenda nje, kwa sababu saizi kama msanii anataka kwenda nje ya nchi lazima atoe taarifa kwa BASATA. Lakini BASATA mbona wajaja na mkakati wa kuwasaidia kuwatafutia huko nje, aidha kuwaunganisha na network ya wasanii wengine ambao wako nje ya nchi. Tunategemea chombo hiki kiwasaidie na sio kuwakandamiza. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ni viwanja vya michezo. Tunatambua kuna viwanja vingi ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Sitataka kuhoji sana kwa nini wanamiliki viwanja hivi, lakini nilizungumza bunge lililopita, kama wameamua kuvimiliki waviboreshe. Kuvimiliki tu alafu mkashindwa kuviboresha, sasa ni kama tunawasaidia Watanzania, kwa sababu viwanja hivi vingine kabla tuko kwenye mfumo wa chama kimoja vilikuwa vinaendeshwa na Watanzania wote, sio Chama cha Mapinduzi peke yake. Sawa, mmevichukua, tunaomba basi mviboreshe ili viweze kuwasaidia vijana wetu.
Yaani Aida mwanzo mwisho usifie hata robo hata kitu kimoja. Mheshimiwa.